Nasopelo oye! Asanteni. Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muweza wa yote. Naamini mpaka kufika kwetu hapa Mwenyezi Mungu ametusimamia vyema sana. Uchaguzi wetu pamoja ulionekana na unazungumzwa zungumzwa, ulikuwa hivi ulikuwa vile, lakini hajapasuka mtu, hajapigwa mtu, wala hajachomewa mtu nyumba yake moto. Mie niseme ni salama, ila mahala pa kugombania ngozi sio shaka sana ikatokezea bahati mbaya mkakatana visu, lakini haiwi kwa makusudi, bali ni utelezi wa ngozi. Kwa hiyo mimi nasema uchaguzi wetu umeenda vizuri. Na neno jingine la kusema, neno linazungumzwa sana hapa kwamba niligombea kura zangu hazikutosha. Mimi nasema zangu zimetosha, kwa sababu kila unachokipambania ukikipata ushukuru. Mimi nilozipambania kura zangu 4 nimepata 8. Zimetosha, nimevuka lengo. Na mwenzangu mwingine alipambania apate 100 akapata 50. Kapata. Kwa hiyo kila mmoja bwana, mimi naamini kura zimetosha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa sababu tulikuwa wengi lazima iwe hivyo. Tugawane kilichopo, au sio? Na tungegawanya sawa kwa sawa hatupati washindi. Kwa hiyo lazima tugawanye, wengine wapate kidogo, wengine hivi, wengine hivi, mmoja anazidi kidogo ndo anakuwa mwenzetu. Tumeelewana vizuri? Na nataka niseme sie sote tuliokuwa hatukubahatika, sio kama hatuna uwezo na sifa, bali Mungu huwa anaandika jamani. Uongo kweli? Kwamba mwaka huu atakao, na hizi mbio za kijiti mimi naziita hizi, miaka yake 5. Mungu akikuweka hai inshallah na wewe unajaribu tena. Kuna watu walijiona wao ndo wao kweli kweli, lakini sisemo kwa demokrasia yake chali. Hiyo ndo mipango bwana, na ndio taratibu za kisiasa zilivyo. Kwa hiyo mimi nasema wengi sasa tumeuza CV zetu. Kwanza tujitambue kwenye hilo. Mimi naamini Kulungeni yeye inayoishi kuna watu wengine walikuwa hawajui kama anaishi pale. Kweli si kweli? Lakini kupitia hizi chaguzi watu wengi wamejua, ala, kumbe na huyu yuko kwenye eneo letu. Kwa hiyo bwana ujiandae, mwakani mimi najaribu tena, mimi ugonjwa wa kujaribu hauishi. Ila mwakani sitafuti 4 mwakani nikiwa hai na uzima, yani maana yake miaka 5. Na mimi natafuta. Niseme sisi sote ni washindi, maneno yalishatamkwa na wenzangu toka muda mrefu, na mwenzetu mwingine aliyebahatika kushinda ndo ameshinda, tumuunge mkono daima. Na hiki ndo chama. Ila nitasikitika kidogo iwapo haya maneno yaliyozungumzwa leo yaliyoanzia na mzee Carlos hayasipofanyiwa kazi, hususan kwenu viongozi. Zamana hii vidole vyetu tunavinyoshia kwenu. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote letu hili, lakini ukifika wakati kama huu mara nyingi huwa nyie mnatuharibu. Ndio mnawafanya hawa sasa sisi tuchukizane nao, kwa sababu mnatengeneza matakwa yenu na maslahi yenu. Tuacheni wenyewe tutambe, tupembuane wenyewe mpaka ufike mwisho wenyewe waseme jamani, yeye sisi tunamtaka huyu, na hilo linawezekana. Mimi nilikuwa nikimwambia kakaangu Nongwa pale, kuna haja ingewezekana tunakaa yani tunatumia demokrasi. Mimi nagombea kitongoji, Filipo anagombea, nani anagombea, wenyewe tunaweza tukaitana, jamani mnasemaje? Nani katika sisi hapa mwaka huu aachiwe kijiti hiki? Sio? Tunaweza tukafanya maamuzi mazuri tu, tukasema simama Carlos, na wengine wote tusichukue fomu. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kuna shuka na msuli zilizotawala hapa. Msuli kashaweka wa kwake, shuka kashaweka wa kwake. Demokrasia yote mnatunyang'anya sisi. Mnatufanya hiki chama wengine tuonekane kwamba hiki chama sisi wengine tumetua kwenye kapu kabisa. Mimi nasema ukweli jamani. Ila nimeahidi kwamba kadi yangu ndo sitaitupa. Lakini nilifika wakati nikaambiwa chama hiki ukitia pua wewe na hiyo kadi tutakunyang'anya. Nikazitupa na sare zangu za chama zote kwa sababu ya haya makundi ya shuka na msuli yanaumiza.
Sema baba, sema.
Kwa hiyo naomba tena sana tena sana, viongozi tumekupeni ridhaa mtuongoze. Tumekupeni ridhaa mtuongoze, ila msituingilie kwenye demokrasia zetu, tuacheni wenyewe. Sisi leo hatuna ugomvi pale. Mimi juzi pale nakumbuka mlikuwepo. Kiongozi mmoja ananiambia, bwana wewe ndio unaniumiza mimi, nitakuwa sipati, nipishe mimi. Nikamwambiaje? Bwana unashuhudia? Nikamwambia mimi demokrasia naijua. Mtokokuwa mnagombania nyie shuka na nsuli nyie wawili.
Mie hapa nilichofanya kwa maana kwamba kila kwenye msafara, ndio maana hata rais anasindikizwa na mabodyguard. Mie nimekuja kusindikiza watu tu. Umenielewa? Kwa hiyo tuachieni wenyewe tuweze kutengeneza mazingira yetu. Tusifike hatua sasa ndio tukawa tunaweka vikwazo vikwazo mpaka hatua nyingine zinafikia kubwa, mara mnakuja kukaa wenyewe kwenye vikao vyenu huko mnashindwa kutangaza jina la nani kwa sababu ya shuka zenu na misuli. Tungekuwa sisi safi, wala hatuna matatizo. Kwa hiyo jamani, mimi niwasihi sana wale msionijua, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi muda mrefu sana. Kadi yangu nilichukua toka niko shule darasa la 6, sawa eh? Lakini niliishi sana maeneo ya Kegeani kule Utende. Hivi nina miaka kama 4 sasa hivi naishi Kilindoni hii, niko kitongoji cha Kulungeni A na mwenyekiti wangu Bwana Ismaili Ahmadi Abdulkarim. Bwana, mimi wewe nakuambia leo tena nakuomba, kama unataka kuchagua katibu wa kitongoji wa kukusaidia kazi zako, mimi najipendekeza bwana, nichague, nitakusaidia. CCM oye! Baada ya kusema haya, kama alivyosema ndugu katibu, muda umeisha. Basi niwatakie kila laheri, tuungane kwa pamoja tukitafutia ushindi Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Sudi Hashim Sudi, ni mgombea ambaye niligombea nafasi hii kwenye Chama cha Mapinduzi kupitia kitongoji cha Msufini. Nashukuru Mungu kwamba kura zangu zimetosha kuwa mimi ndio nisimame kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu ambao tunaelekea hapo kesho. Lakini kuna shukurani za dhati ambazo natakiwa kuzitoa. Ni sahihi kabisa, katika kitongoji kilikuwa kigumu kwenye uchaguzi huu, basi Msufini. Ndugu zangu, wagombea 7 sio kitu kidogo. Lakini pia shukurani nyingine kubwa nazipeleka kwa wagombea wenzangu. Wamekuwa ni wanasiasa wa kweli wanaijua demokrasia ipasavyo. Kuanzia mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, katibu mwenezi, hata wale ambao hawakuwa ni viongozi wa chama wameonyesha ukomavu wao katika siasa. Na ukomavu umeonekana katika kipindi ambacho matokeo yalipotoka. Nimeendelea kushirikiana nao, wamekuwa wakinishauri kwa karibu na tumetengeneza vibe kubwa kuja hapa Katani, na hii yote ni kuonyesha kwamba sisi wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Oye. Kwa kusema hayo, mimi ni waombe wale wagombea ambao kura zao hazikutosha wa vitongoji vingine, muige ama tuige kile tulichokifanya wanamsufini. Chama hiki sio cha mtu, chama hiki ni cha kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Inapofika mahala mlikuwa 9, 7, 4, hata kama mlikuwa wawili, nafasi ni ya mtu mmoja. Ukikosa kura hazikutosha, shirikiana na wale wenzako kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Tukumbuke kwamba majukumu haya hatujayahitaji kwa sababu ya maslahi binafsi, ni kwa ajili ya wanachama wote kwa ujumla. Kwa kusema hayo, niseme asanteni sana wanachama wenzangu, viongozi wangu wa tawi la Msufini, lakini pia na viongozi wa kata wa wilaya kwa kusimamia uchaguzi kwa uadilifu kabisa. Kwetu hakukuwa na longolongo. Asanteni sana.
Niligombea nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji Dongo Kitundu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wana CCM wenzangu mmeniunga mkono, na hata wale ambao wamekosa pia vile vile wasikate tamaa, kwa sababu uongozi bado unaendelea. Kwa hiyo tuwe pamoja, tuvunje makundi, tushirikiane